VibrationsTV, burudani masikioni pako.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani. Hatimaye leo ni siku nyingine tena, nimepitia mazingira ya soko la Kariakoo ikiwa ni Desemba 2025, ambayo ni tarehe 27, huku nikiwa soko la Kariakoo nikikusanya maoni ya wauzaji wote wanaouza hapa pamoja na wanunuzi ambao wanafanya maandalizi ya sikukuu. Na sikukuu sijulize ni siku gani? Sikukuu yenyewe ni siku ya mwaka mpya, namaanisha tarehe 1 za mwezi wa kwanza bana, tawaka kambini Nyarugusu. Nakupa tu muda mtazamaji ujionee nini kitatokea siku hiyo.
Ni kitu gani ambacho kwa mwaka kinakuja mara moja, kwa wiki kinakuja mara mbili, lakini kamwe hakiji kwa siku?
Bado ni leo, lakini ona soko shamra shamra nyingi sana. Lakini ni JKG Professional Wagas kwa nyuma kamera nikiwa na
Ni kitu gani?
Hicho kitu hicho
director Dos, bila kusahau mwanangu wa nguvu wa kumuita Dibwai, au sio bwana?
kwa mwaka kinakuja.
Mwanangu tuondoke mara moja kwa wiki mara mbili, ni kitu gani?
Sifahamu hicho.
Fahamu.
Sifahamu.
Ah, sio umeshatupia. Brother, na wewe ni kitu gani ambacho kinakuja mara moja kwa mwaka, mara mbili kwa wiki, lakini kwa siku hakijirudii kamwe?
Kwa siku.
Ya, ni kitu gani?
Usingizi.
Usingizi. Mi napita na wana wote ambao wako hapa sokoni bwana. Naenda upande wa wanaouza viatu huku ili nao nikusanye taarifa kwa wanaouza viatu upande wa soko, au sio bana? Hapa kuna wana kibao, kuna dada yangu hapa anajiangalia kwenye screen yake, tambo lake. Dada jambo. Dada jambo, ni challenge, ni swali la challenge tu, sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya. Ila sio mbaya dadangu. Sema lugha ndio kitu kigumu bwana. Lugha ndio kitu kigumu. Mimi natembea bwana, mimi natembea, wana ni wengi sana hapa sokoni. Watu ni wengi sana kama mnavyoona soko limedamshi, soko limewaka. Na hapa kuna mabraza ambao wanahusika na biashara zao. Oh, braza inakuaje? Braza inakuaje? Agra vile wewe.
Dogo fresh dogo.
Pole sawa.
Ah, niko fresh.
Namuona wacha.
Ah, dogo niko hapa kanisani hapa.
Ipo nane.
Hii hapa ni kanisani.
Kanisani hapa.
Hii hapa sio soko.
Hii ni kanisa.
Nimeshukuru Mwenyezi Mungu, alafu nimefika mwisho wa mwaka.
Umefika mwisho wa mwaka.
Haki ya Mungu.
Tutakula nini mwisho wa mwaka blaza?
Ah, mwisho wa mwaka kama tutakula maharagi. Tunamshukuru Mola tu ndugu langu.
Tunamshukuru Mola.
Ya wengine watakula nyama.
Vipi? Umekuja kununua nini labda?
Ah, mimi hapa ninafanya biashara vya manguo za watoto, vya wanaume, watu wakubwa, vya watu wakolewa.
Kuuza nguo. Unauza? Ya. Yote.
Dogo, ukishika hapo kwanza bwana ujipime.
Zote ni biashara zako.
Biashara vyangu vyote.
Hivi kwa haraka haraka suruali kama hii hapa mtu anaweza kupata kwa bei gani?
Hii hapa ni 28.
28.
Ya.
Na unachukua kabisa.
Haki ya Mungu.
Yaani hakuna punguzo nini?
Hakuna baba. Hizi hapa zimetoka Dar es Salaam jana hizi.
Naona hizo ni OG kabisa. OG.
Oji, mimi siwezi uza fake. Oji tu.
Okay, swali langu ni moja brother.
Asante sana.
Swali ni moja, na challenge moja na swali langu moja la challenge.
Ya. Swali moja tu mimi ninakujibu fasta sana.
Haya. Kati ya mke wako na mama yako mzazi, yupi alibeba mimba yako?
Mama
Mke wako alibeba mimba nani?
yangu,
Sasa ndio mnauliza hivi, kati ya mke wako na mama yako, nani alibeba mimba yako?
mama hajabeba mimba yangu, mama amebeba mimba ya babangu ndio akanizaa.
Lakini kwa nini kuna kale kamsemo kusema kwamba chemi la fulani?
Mimba ilikuwa ya baba. Mimi ndo sasa nikatokea mule ndani.
Asante sana brother.
Miezi 9 dogo.
Asante sana kwa muda wako brother.
Asante sana.
Dada shikamoo.
Ajeruka huyu.
Mimi natembea sokoni wanangu. Mimi natembea sokoni. Ase mwaka huu hapa, huu ni mwaka wa mafanikio. Huu ni mwaka wa tutoboe bwana. Hii ni tarehe 27 nawakumbusha tena. Hii ni tarehe 27 nawakumbusha tena. Brother hapa wanashughulika na biashara zao.
Yeah.
Brother nakwaje?
Shwari.
Kama kawa?
Kamkawa.
Ase naona umewaka kakaangu.
Ah, leo kimewaka kabisa.
Wakumwita nani vile?
Eh?
Jina lako nani?
Mimi Gerard.
Gerard.
Yeah.
Ase naona Gerard 5,000 kabisa. Acha niongeze na 55 kwa sababu naona soko zima ni 5,000 5,000, 5,5, yani kiasi kwamba hata mtu nikiwa upande wa mbali kule nasikia ni 5,000 nakuja kwako.
Kabisa. Kabisa. 5,000!
Naona kabisa. Samahani brother, mimi hapa nina kiswali kimoja.
Kariakoo!
Na kichallenge changu fulani kinasema hivi. Ni nini kinatembea bila miguu, kinalia bila macho na kikipita kina ngoja nisome tena hapo, unajua lugha za wenzetu.
Soma vizuri kwanza eh.
Ni nini kinatembea bila miguu, kinalia bila macho na kuzungumza bila midomo?
Tano tano. Ah, I see. Swali gumu hilo. Naweza kusema ni kiatu.
Ni kiatu.
Kiatu kabisa. Maana ni 5,000 hapa.
Oh, naona 5,000 ndio imezungumza hapa. Ngoja niende kwa brother mwingine. Brother anakuaje?
Ah, fresh kama kaa.
Kama kawa. Nina swali moja hapa la challenge. Hivi kati ya mke wako na mama yako, yupi alibeba mimba yako?
Ah, rudia kwanza.
Kati ya mke wako na mama yako mzazi, yupi alibeba mimba yako?
Ah, hapo.
Yeah.
Mama kama sito nani, lakini
Tuangalie kule bwana.
ni mama, ni mama.
Mke wako alibeba mimba ya nani sasa?
Eh?
Mke wako alibeba mimba ya nani?
Ah, hapo hiyo swali inanisumbua kweli hapo. Labda ungenijibia kweli hapo.
Anaona asema tukutane kwenye comment.
Nimeshindwa kweli. Eh.
Ingia VibrationsTV pale, subscribe, dondosha comment, majibu yote utayakuta VibrationsTV.
Sawa. Haya. Haya.
Oh, mimi niko sokoni hapa, niko sokoni.
Sawa sawa ndugu yangu. Haya bana.
Piga naye maswali. Sisi nakwaje?
Fresh kama kaa.
Kama kawa. Kumuita nani vile?
Jaki.
Hapa nina kiswali changu cha challenge kimoja tu na turuke nalo, au sio bwana?
Ah.
Ni kipi kinafunga mwaka lakini hakina ufunguo?
Kalenda.
Nini?
Kalenda.
Oa. Oa, kwa nini iwe kalenda?
Hey, mnaanza uliza vitu vya mingi mingi.
Oa, mtu wa kwanza kupatia swali langu ni huyu dada huyu. Bana, tarehe 1 dada yake nitakutafuta. Nitakutafuta, utakuwa hapa au utakuwa mtaani? Tarehe 1 natafuta mtu wa kwanza kupatia swali langu ni sister huyu hapa. Nitakutafuta tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, au sio bana? Mimi natembea. Mimi natembea, nipo sokoni hapa. Ya, naona hapa brother amezingirwa na wateja kibao yani. Brother nakwaje? Haina noma brother yangu, haina noma. Naona wateja ni wengi sana katika soko la Kariakoo. Na mtangazaji wako siku zote ni GKG Professional kwenye mic August Kusea, sio bana? Na hapa niko mazingira mengine huku. Naona sio mbaya kama nikichanga nao kama na mimi nakwenda kununua bwana. Au sio bana? Brother, bei ya promotion nakuaje kaka?
Fresh.
Kama kawa.
Kabada.
Naona umedamshi kakangu.
Nipo.
Nakuita nani vile?
Au sio?
Na kiswali kimoja brother yangu cha challenge.
Nipo kwenye kazi.
Naona upo kazini kweli. Serious. Ya oa. Mimi bado nipo maeneo ya sokoni bwana. Na
Karibuni sana wateja, karibuni sana viatu ndara 6,000 kwa 5,000, karibuni sana ime promotion. Bei ya promotion, bei ya promotion, karibuni sana na promotion ndara 6,000 kwa 5,000. Karibuni sana, karibuni sana wateja.
oa, na niko sokoni hapa nimeona kuna brother yangu mtu ambaye namkubali sana. Brother inakuaje?
Fresh, mambo vipi bwana?
Mambo yako poa kaka.
Kwema?
Kwa hivyo habari za mida?
Ah, safi.
I said, nimekuona mazingira ya sokoni vipi? Kuna issue gani ambayo ulifuatilia hapa?
Si unajua kipindi hiki ni kipindi cha masikukuu mwanangu.
Kipindi cha sikukuu. Au sio bana?
Kama unaona umati wa watu ndo kama hivyo hivyo, yani unatakiwa kuelewa tu.
Tutegemee kitu gani kutoka kwako mwaka mpya? Sisi kama majirani, sisi kama marafiki, sisi kama ndugu nini?
Yaani mimi kwa ufupi ndugu yangu, bora uzima tu.
Yeah. Bora usi.
Sawa, bora uzima. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu, sawa?
Oh.
Mwaka ukiisha ukiwa uko salama na familia yako.
Ila
Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Ndio kitu cha kwanza.
mimi asante sana kwa muda wako. Mimi nina swali moja ambalo majibu yake sijayapata ambayo amenyooka.
Ndio.
Swali langu liko hivi.
Sawa. Ndio.
Mke wako ni mjamzito. Na ni tarehe 31 za mwezi wa 12 majira ya saa 5 na dakika 84 na dakika 58 akajifungua mtoto wa kwanza. Na mtoto wa pili akajifungua saa 6 usiku kamili.
Mbona?
Hao watoto wamepishana muda gani?
Ndio. Sawa, hebu msubiri kwanza, anza kwanza maana upo chapu sana mwanangu.
Kifupi, mtoto wa kwanza alizaliwa mwezi wa 12 tarehe 31 na saa 5 na dakika 50
Mwezi wa 12. Sawa.
Tonga sana 25.
25. Wakumwita nani vile?
Mwimbai.
Mbari.
Yeah.
Ase, unaionaje siku ya leo na mauzo ya siku ya leo?
Ah, mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Yeah.
Vipi kama unaona tarehe 27 wateja ni wengi kiasi hichi, je, tarehe 28, 29 hadi 30 hadi 31 itakuwaje?
Na itakuwa ni siku ya kutisha sana kabisa.
Siku ya kutisha sana. Au sio bana? Sema mimi brother nina kiswali changu kimoja na kiswali changu kimoja. Yeah. Unajua mwaka mpya una siku 330. Ngoja, unajua bana lugha hii hapa kuiongea I say ina mambo mengi sana. Ya, mwaka mpya una siku 365. Lakini kuna siku moja ambayo hufanyika mara moja kwa mwaka. Ni siku gani?
Ah, kuna Christmas na mwaka mpya.
Na mwaka mpya.
Yeah.
Vipi kuhusu birthday?
Na
Umetupia brother. Brother ametupia. Sema nini? Mimi nakusanya maoni, nakusanya na watu kibao, nakusanya na watu tofauti tofauti. Aweza piga nao mastori. Sema naona kuna mwanangu hapa anapiga bonge la muziki bwana. Au mwanangu unakuaje? Kama kawa.
Shwari mwanangu, uko poa? Shwari, uko poa?
Naona umedamshi mzee.
Nipo mwanangu.
Naona michongo ya kutoka mbali.
Ko njoo sasamba mwanangu, njoo.
Sasampa iko wapi?
Njoo one sasamba.
Oa.
Njoo one sasamba.
Wanangu wa Sasampa njooni muione Sasampa hii hapa.
Hii hapa mwanangu.
Ndio Sasampa yenyewe hii.
Nimewaletea mwanangu.
Bei gani?
Nimeamua kuwaletea 150,000 mwanangu.
Bei gani? 150,000.
Eh.
Au sio bana? Wakumwita nani vile brother?
Eh?
Wakumwita nani? Au nikuite Sasampa?
Amna obio mwanangu.
Obio.
Eh.
Ah, Obio mbona ni msanii wa Bongo Flava hapa kwetu Nyaru Kempu. Sijui kama unamfahamu.
Ndio mimi mwanangu.
Ndio wewe.
Eh.
I say Obio, oh wanangu muoneni Obio mwingine huyo hapa. Huyu ndo Obio wa kweli bwana. Yule tuseme sijui ni copyright, sijui tuseme ni upi. Huyu ndo Obio ya kweli.
Ni kopi ndio mimi mwanangu.
Sema mwanangu Obio, mimi na kiswali changu.
Mm.
Swali langu ni rahisi kujibu.
Mm.
Hivi kati ya mke wako na mama yako mzazi yupi alibeba mimba yako bro?
Mba wangu.
Mimba yako nani alichukua kati ya mke wako na mama yako mzazi?
Mke wangu.
Oa, Obi ametupia mazee, Obi ametupia. Sema nini? Ukitaka kupata sasa hapa njoo kwa Obi, njoo kwa mwanangu Obi utaipata bana. Mimi napiga zangu challenge na wana kibao ambao wako sokoni hapa, au sio bana? Naona kuna mwanangu anatupia zake mkate hapa na swidi na soda fulani smart. Brother inakuwaje? Kama kawa. Kama kawa brother. Kama kawa bro. Ni challenge tu bro. Sema nini mtazamaji? Huu ndio upendo wa kweli bana. Mwanangu machinga wana upendo wa kweli kaka. Unajua mimi na kichwa changu fulani brother. Ya, wakumuita nani kwanza vile? Wakumuita nani bro? Una jina? Uongei. Oa, brother anadai kwamba yeye so mwongeaji sana bana. Yeye so mwongeaji sana bana. Mimi ngoja niishi upande wa pili huu hapa bana. Sasa hapa kuna brother anauza sijui ni soda, sijui ni pombe hizi. Ngoja nimuibukie brother yangu tupige naye mastori hapa. Mimi napiga naye hapa hapa. Sema nini? Brother inakuaje?
Safi kwa
Kama kawa? Huu mchongo shilingi ngapi?
7,000.
7,000.
Eh.
Hii ni kifyatua inaua kweli?
Ah, hiyo inaua kweli kabisa.
Inaua kweli?
Inaua.
Uhakika?
Kwa hakika.
Wakumuita nani vile?
Eh?
Wakumuita nani vile?
Wakumita nani?
Ya jina lako nani?
Jina langu mimi naitwa Mo 7.
Mo 7.
Eh.
Au sio bwana?
Eh, ndio.
Asante sana kwa muda wako. Sema nini brother, mimi na kiswali kimoja cha challenge. Ya. Unajua mkate wa brother da mtamu ila sema sio mbaya, na mimi nitautafuta. Ya, swali langu liko hivi.
Ah.
Mwaka mzima una siku 365. Ni siku gani ambayo huwa ngoja nisome. Haijirudii. Ni siku gani ambayo huwa haijirudii kwa mwaka?
Kwa mwaka.
Yaani huwa ni mara moja tu kwa mwaka.
Sikukuu.
Sikukuu.
Wewe.
Ndio nini sasa ukisema sikukuu?
Yaani mwaka mpya.
Mwaka mpya.
Eh.
Uhakika. Vipi kuhusu birthday?
Hakika.
Vipi kuhusu birthday?
Ah, birthday najirudia.
Mara ngapi?
Ah.
Oh brother, oh mwanangu ametupia. Mwanangu ametupia. Sema na ubisho wote mwanangu ametupia. Sema nini? Mimi bado nipo kwenye channel na kusanya taarifa mbalimbali na hapa naona kuna dada yake fulani, dada yake mzuri tu. Jambo jambo jamani. Dada yake mzuri, dada bye.
Yeah, hapana kunioji.
Sema nini? Mimi nipo kiharakati bana, nipo kiharakati na kusanya taarifa ambazo tutakutana nazo mwaka mpya bana. Tutakutana nazo mwaka mpya. Kabla ya mwaka mpya hii tarehe 27 ya mwaka 2025 tunakwenda kufunga mwaka hivi. Tunafunga mwaka kibishi. Au sio bana? Na hapa namuona mwanangu Kongolea hapa kuna mtoto au sio bana? Sana. Mwana tunakuwa
Rapi.
unaona madamu. Mwanangu ukasikia kwa kidogo ili watu waelewe kwamba Kongolea ni kitu gani bana. Unajisikiaje swali? Mapokezi ya leo ni tofauti na
Wapi?
Bope, ito mana shen.
sema nini? Mimi na swali moja. Unajua mwaka mpya au mwaka
Leta leta leta.
kata mwanangu. Mwaka mzima una siku 365. Ni siku gani ambayo unajirudia mara moja kwa mwaka? Mwanangu, bora swali sielewi. Nasema hivi, mwaka mzima, narudia tena mara tukutane kwenye comment. Mwaka mzima una siku 365. Ni siku gani ambayo inajirudia mara moja kwa mwaka? Oh, mwanangu Kongoleni mwingine kati ya wale ambao walipatia maswali yangu. Kwa hiyo mwanangu Kongoleni, tutakutana tarehe 1 ya mwaka 2026, mimi nitakutafuta. Sema nini? Asante sana. Mimi naishi na wana ambao wanafanya biashara hapo sokoni Kariakoo. Naishi nao ili tujue nini kinaendelea upande wao, au sio bana? Sana mwanangu nakuona hapo bwana. Mwanangu kwaje? Kwaje?
Fresh.
Umeanguka?
Unajisikiaje siku ya leo? Nakuita nani? Ya. Au sio bwana? Mimi na swali moja kwako. Unajua swali langu ni moja. Hivi ni mpambanaji gani ambaye hawezi kula mpaka
Wengi sana ambao wanafanya kazi hawezi kula mpaka
akaliwe
akaliwe
yupi sasa mmoja
kati ya tuseme fundi cherehani, mpaka akaliwe bodaboda. Wewe huwezi kushona nguo mpaka wewe umesimama. Si hivyo bro.
Basi poa. Mwanangu bodaboda amesema ukweli bana. Mmoja kati ya watu ambao hawezi kula mpaka wakaliwe nyuma ni bodaboda. Sema nini? Mimi bado nipo kwenye challenge na nipo maeneo ya Kariakoo kama nilivyowaambia leo tarehe 27 nitapitia sokoni Kariakoo kwa ajili ya kupiga challenge.
Shimo wakoka mpaka mwa. Eh? Shimo twaenda bateja mpaka mu. Toye mere to.
Maembe.
Uchokola mu.
Oh, dada hapa anataka na maembe. Kwenda mwingine hapa amependeza, dada yake ametulia, amevaa kinyamwezi.
Dogo nitakuchapa eh.
Sema watu ni wengi sana, watu ni wengi sana, kuna vibe la kutosha maeneo ya sokoni Kariakoo. Sema tunaona mara kigumu, ndio maana sometimes tumetulia, ila
Yo yani omoenda ndata twandika bibembe na
tunaishi na furaha zote.
Wapi sasa?
Address basi sisi wageni ambao hatunaga hatujulikanaga huko tumetoka. Asante sana. Oh, tumepewa kadi ya mwaliko na dada yetu hapa. Kwa hiyo kae cluster 7 pale tutazungukia siku ya mwaka mpya. Ni muda wa kujimwaga tu. Tunapika pilau safi, nyama nyingi sana, nyama zisizokuwa na idadi bwana.
Haujamchemsha, mchemshe.
Au sio bwana? Na hapa naona watu ni wengi, ila ngoja nizunguke upande huu hapa, naona kuna Sawa. Ndio maana wakuona. Sema unajua leo tarehe 27. Sawa. Hivi kwa wale wasiofahamu Malumbe, Malumbe ni mtu wa namna gani?
Mimi naitwa Malumbe, ni mtu wa fashion, afu bomba nzuri Malumbe. Leo tupo kwa
Kwa hiyo kwa haraka haraka hivi ili mtu apendeze vizuri. Kwa kweli
Bana ovyo mzee, yani maisha yetu kidogo kama una hela yote kuanzia 55,000 kuendelea unapata
Chitwere na nuru. Jafri. Ama
Kuri bibi.
Basi kwanza naangalia.
Ine fancy.
Kuna zile za gharama zaidi ya hapa au za chini ya hapa?
Nguo gharama ambayo hapa ipo ni 65,000. Ziliisha hapa zilikuwepo. Tunaongeza gharama sasa hivi.
Sema unajua mimi sina maneno mengi sana. Neno moja kwa
Zitafute hela tuache kuombe la Ulaya. Fanye kazi siku moja tuache kombe la Ulaya. Ni hivyo.
Neno moja kwa vijana ambao wanajiachilia, yani wewe kwao kila kitu ni vipi? Yani wao unawaambia nini
Mwanangu, fanye kazi ili mwache kombe la Ulaya mshalama, kwa sababu kombe la Ulaya ni dharau sana. Dharau sana.
Maliza neno moja kwa wanaotutazama hivi.
Nawatakia Krismasi njema ndugu zangu mpya. Waje wapendeze, waje waenjoy, sababu kuna wengi ambao wamewalipa. Sisi ambao ni wazima, acha tusherekee mwanangu na subscribe bana. Naitwa Malume.
Oh, nilikuwa na mwanangu Malume hapa, moja kati ya watu ambao wanamvika Feko wa Madani. Ukimwona Feko wa Madani anapendeza basi ujue ni bwana mwanangu. Au sio bana? Na leo ni tarehe 27, nilikuwa kwenye picha zangu sokoni Kariakoo, niangalia wafanyabiashara, wapambanaji pamoja na wanunuzi ambao wananunua bidhaa hapa Kariakoo pamoja na watu ambao wanafanya maandalizi ya mwaka mpya. Na nimepiga story na watu wengi sana, lakini kwenye harakati zangu za kupiga nao story nimekutana na mwanangu Malume, ametuambia mambo mengi sana kuhusiana na mwanangu Mpambanaji. Mpambanaji amewapa kidole cha vyema. Na wale ambao tunategemea mama nipe, baba nipe, dada nipe, shangazi nipe, ametuambia tupambane, tutafute hela. Mtoto wa kiume anasifika kutafuta hela mwanangu. Mike ni Chinga Professional Basi kamera nikiwa na mwanangu Dosi. Bila kusahau mwanangu Bwai, au sio bana? Mimi sina mengi ya ziada. Ciao, tukutane mwakani.
VibrationTV, burudani masikioni pako.